Wa ndani wa maisha mapya yaliyo nayo mwangaza kwa njia ya imani. Kwa sababu hiyo tunazidi kuomba kwa njia hii ya neema afanye ninyi zaidi kushika agano pamoja na Mungu na apate kujua mwenyewe kile vingine. Wapenzi, mmekuja hapa mkiwa na nia ya kupokea ubatizo mtakatifu. Mmesikia jinsi watu hawa walivyoomba ili Mungu aendelee kutoa neema zake za upendo juu yetu na kuwafikisha salama kwa ufalme wake wa milele. Na Mungu anayeshika ahadi zake zote ameahidi kwa njia ya mwana wake pekee ambaye alimtoa kwa ajili ya ukombozi wetu kwamba atawabariki na wema wake. Kwa hiyo mnapaswa ninyi mbele ya kuwa mashahidi na wote na wale waliopo kuahidi kwa kweli kwamba mtakataa maisha ya dhambi na uovu na kuliamini daima neno takatifu la Mungu na kuzishika amri zake kwa usafi. Sasa tunapita kipindi sasa cha maswali, na kama tunapita kipindi cha maswali tunapenda kusikia kila sauti ya mtu, tunasikiliza kila sauti ya mtu ya kila mtu. Ina maana kwamba wakati tunapouliza tunahitaji kila mmoja atoe sauti yake, sio kwamba wewe ukae kimya, hapana. Na wakati tulishafundishwa na tumeelekezwa vizuri kwa ajili ya kujibu. Tunakuwa na swali Yesu Kristo Bwana wetu. Swali ya pili. Je, wewe unamkataa shetani na kazi zake zote, uzuri na anasa zisizofaa za dunia na tamaa mbaya za mwili ili usizifuate wala kuongozwa nazo? Turudie tena. Swali ya tatu ni ndefu kidogo. Je, unamwamini Mungu Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni na nchi na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, na ya kwamba alichukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Mariamu Akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, tena siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena mwisho wa ulimwengu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Unamwamini Roho Mtakatifu, ushirika wa kanisa, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na baada ya kufufuka uzima wa milele. Turudie tena swali la nne. Je, unataka kubatizwa katika imani hiyo? Ndiyo. Swali la tano. Je, katika ushirika wa kanisa utayashika kwa utii mapenzi matakatifu ya Mungu na amri zake na kuzifuata siku zote za maisha yako? Turudilie. Turudie.
Kwa kuamini kwake tunambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Usinitikise kiongozi. Yaani una tengina nive na haya kabisa moja kwa mashina panda. Usinitikise.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wa Juma tumembatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ambio la twele sura bana.
Wake Nyota Jean Pierre tumembatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.